Wa pili wa Petero au wa Petro 3 17 18. Soma 17 18. Hebu tuangalie neno hili. Wakati tunasema kukua kiroho, kukua kiroho sio kwa mwili. Bwana apewe sifa. Ni kukua au kukaa katika njia za Mwenyezi Mungu, tukijua na kufahamu njia zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Vile apendavyo, vile atakavyo, na vile Roho wake Mtakatifu atatamalaki ndani ya maisha yetu. Amen. Hebu soma 17 mpaka hapo 18.
Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ endwa akwa, tondũ nĩmũkĩmenyete maũndũ macio o mbere, wĩmenyererei mũtikagwe mũtigane na ũhoro wanyu wa gũkindĩria nĩ ũndũ wa gũtwarĩrĩrio nĩ ũhoro ũrĩa mũhĩtanu wa andũ arĩa matarĩ ngererero. Ĩndĩ kũrakũragai mũgĩtugagwo na wega wa Mwathani witũ na Mũhonokia Jesu Kristo, ona mũkĩongagĩrĩrwo kũmenyana nake, nake arotũũra ena riri rĩu ona nginya tene na tene. Amen.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili, brother.
Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha udhibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe.
Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Bwana asifiwe. Neno hili nimewambia tena la nena kuhusu sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu. Si mtu atakuja kukulinda. Bwana asifiwe. Jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu. Bwana asifiwe. Hao wahalifu mkaanguka na kuacha udhibiti wenu. Udhibiti unapoangalia ni vile umedhibitika katika hali ya kiroho. Bwana asifiwe. Udhibiti ni kule ambako umedhibitika, kama vile tunavyoweka magari zetu kidhibiti mwendo, governor. Bwana asifiwe. Ile si governor wa matangi, nasema governor ile tunaweka kwa gari ya kudhibiti mwendo. Bwana asifiwe. Kile kifaa kinapowekwa kwenye engine, inapopita mahala pengine speed ya gari ukata hiyo speed. Bwana asifiwe. Ndiposa iende ile speed au mwendo wa kasi ule umekubalika katika mabarabara zetu. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo nasi tuwe na kidhibiti mwendo. Bwana asifiwe. Kidhibiti chetu ambacho ni cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipokaa hivyo ama kufanya vile, tutaharibiwa na hao wahalifu. Bwana asifiwe. Na tukaweze kuanguka na kuacha udhibiti wetu. Kile ambacho kinatudhibiti ni Roho. Ukiacha uhalifu au muhalifu au mtu ambaye sio mwema au kujichanganya na mtu ambaye sio mwema, lile jambo litakuingia ndani yako na kuharibu udhibiti wako. Bwana asifiwe. Na hasa hata tamaa mbaya. Lakini kueni katika neema. Bwana asifiwe. Si kukua huu mwili eti kutoka mtoto mchanga. Kueni katika neema. Neema ipi? Neema itokanayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukue katika neema itokayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo hili la kukua katika kiroho, watu wengi sana huliondokea, ama unaona ya kwamba wameteleza pasipo kujua ni kwa nini. Ni kwa ajili wewe mwenyewe umechukuliwa na umeangushwa na hawa wahalifu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hakuambii fanya hivi, tenda hili. Bwana asifiwe. Like wakati mwingi nimekuambia hivi, rafiki mzuri ni yule akukemeaye. Bwana asifiwe. Rafiki mzuri ni yule anayekukemea. Si ati kila saa yes, yes, yes. Kuna wakati I can tell you no, hii ni njia mbaya. Bwana asifiwe. Hii sio nzuri, hii ndio njia nzuri. Bwana asifiwe. Huyo ndio rafiki. Lakini wengi wetu sisi wanadamu huona ya kwamba tunapokubaliana na mtu akifanya jambo nzuri, eti sasa yeye ndio rafiki, huyo ndio rafiki yangu. La. Na yeye yule nilikwambia wakati mwingine, yeye yule anayekudanganya anakuchukia. Bwana apewe sifa. Lakini yeye yule ukwambia mambo ya ukweli anakupenda.
Na huyo ndio rafiki mzuri, kwa sababu atakukemea wakati uendapo kombo. Kuweni katika neema. Amen. Na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati tunakuwa vile, ni tujifunze, tukue katika roho, tuishi katika roho, Roho atembee ndani yetu na akae ndani yetu, atufungulie mambo mema na mambo mapya, atupe mafumbo ya Mungu vile alivyo kule mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtoto mmoja amezungumza hapa akanishangaza. Anaitwa Chelsea. Bwana asifiwe. Haleluya. Eti roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni jambo la muhimu sana. Ukisikia mtoto kama anazungumza jambo kama lile kuhusu roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu maybe akifunuliwa zaidi, waweza sikia huyu mtoto anaitwa Chelsea, kuna mambo amezungumziwa lakini asijue. Haleluya. Na nimeona hivyo sababu nilikuwa naingia kwenye funzo la katika hali ya kukua kiroho. Watoto kama hao ndio utaka wafunzwe zaidi kukua kiroho ni namna gani na kwenda na njia za Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili wamjue Bwana zaidi. Wakati mtoto ama hana mambo mengi ndani yake na nyumbani kwao ni kwema na mambo yote ni mema, mtoto ukua kama vile afunzwavyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unakuta ya kwamba huyo hataondokea roho. Manake roho wakati ajapo ukuonyesha mambo mengi zaidi. Haleluya. Mafumbo ya Mungu, mambo ambayo yamefichika anakufichulia. Hapo ndipo utakapokuwa ukisema eti umepata ufunuo kupitia nani? Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na nini? Ukiwa na neema katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. So ni lazima tutafute hili jambo, hata wewe ukiwa mtu mzima, sio huyu mtoto peke yake, lakini nimegusia kwa sababu nimesikia amenena jambo la maana zaidi katika kukua kwake kiroho. Bwana asifiwe. Na inasema hivi, utukufu una yeye sana sasa na hata milele. Nani huyo ako na utukufu? Yeye sasa na hata milele, Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So wakati tunapokuwa kiroho, tujue ya kwamba tumeondokea umwili. Haleluya. Manake roho na mwili haziambatani, ziko na chuki. Bwana asifiwe. Mwili na roho haziambatani, hazipelekani, haiwezi kaa chini na umwili. As long as tuko na huu mwili, kuna mambo ya umwili ambao roho huondokea. Haleluya. Na hapa ndipo dada na ndugu, tunaambiwa hata wakati unaona umeanguka, regelea kwa haraka sana mbele yake Mwenyezi Mungu, tubu na ukiri. Bwana asifiwe. Si atufikiri ni automatic eti kwa sababu ya neema. Amen. Si kwa sababu ati ufikiri ni automatic atakuondolea kwa sababu ya neema. No. Nenda magotini. Vita vyetu vyote, hata tunapotafuta neema ya Mwenyezi Mungu, hata tufanye nini, ni magoti haya kuyapiga mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Usifikiri ati nitaita fulani ati nani niombe kwa sababu nataka uniondolee hii. Yes, lakini naye lazima utafute neema yake Yesu Kristo. Kama vile uliona ya kwamba Paulo mtumwa wa Yesu Kristo na mfungwa katika kazi ya Bwana, wakati ule alikuwa anauliza Mungu maneno mengi mengi, alimwambia ati kwa sababu ya mwiba aliyokuwa nao ndani ya mwili wake, alimwambia wachana na hayo, neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe. Neema yake yamtosha kupata kuishi, kukaa, kutenda, kwenda na kufanya yale yote Mungu alimtakia Paulo naye atende. Bwana asifiwe. Ni mambo ambayo ina ufunuo zaidi tukiingia katika mambo ya kuzama katika roho. Mungu ni roho na atafuta wale wanaomba kwa kweli na kwa roho. Bwana ape sifa. Haleluya. Sasa ukiwa mwilini, rohoni utakuwa wakati gani? Na niwaambie ya kwamba niwarudie tu sababu napenda kurudia na kuhimiza jambo fulani. Ikiwa Mungu hatafutiki na hajulikani, na maandiko imesema hivyo hivyo ndivyo mtu wa roho alivyo. Bwana ape sifa. Hatafutiki na hajulikani. Bwana asifiwe. Amefichika. Roho lazima akabe huyo mtu, na anakuambia ni lazima akabe huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukua kwetu tukue rohoni. Hautakuwa unakosea, utakuwa uko katika zile njia ambazo Mungu Baba mwenyewe amedhibiti. Bwana asifiwe. Kwa sababu anahimiza, anatafuta wale, hatafuti watu wa mwili. Kwa hivyo ni kugeuka kwetu, tuache njia mbaya na tumrudie Baba. Bwana asifiwe. Naye atakuwa Mungu wetu Tunakuwa watoto wake. Bwana asifiwe. Wa kujilelea, kujikuzia katika njia za kiroho. Haleluya. Watu huogopa mambo ya roho kwa ajili ya jambo moja. Eti nitajulikana mambo yangu. Wacha na ijulikane tu. Bwana asifiwe. Lakini amesema nini? Piga goti chumbani mwako pale. Nena na baba yako akiwa katika nini? Aliyekaa katika siri. Na hata kabla ya kuanza kuomba anajua mahitaji yako yote. Bwana asifiwe. Na ameangalia moyo wako wa kupondeka. I can do something hata leo hii, lakini niende nipondeke mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nipondeke mbele zake, mbele ya Mwenyezi Mungu. Si kujiinua ama hiyo imepita tu. Pondeka mbele ya Mwenyezi Mungu na ujikose. Haleluya. Uone Mungu akitenda mambo ya maajabu na miujiza mbele zako. Haleluya. Tuingiapo First Tim, Timotheo wa kwanza. Nataka tumege tu. First Tim chapter 4. Soma mstari wa 15.
Ĩkagĩra maũndũ macio kĩyo na ũikarage ũmarũmĩtie nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũthiaga na mbere. Nimalize.
Okay, soma Kiswahili. First Tim 4. Nimekuambia First Tim 4:15.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Bwana asifiwe. Neno hili katika Timotheo wa kwanza mstari wa 15 inaashiria jambo moja tu. Amen. Uyatafakari hayo ya roho. Bwana asifiwe. Uyatafakari hayo ya roho, ukae katika hayo. Bwana asifiwe. Si katika jambo lingine. Ilikuwa inaonyeshana ya kwamba ama inaashiria kwamba ukae katika mambo ya roho ukiwa rohoni. Bwana asifiwe. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako au kukua kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Bwana apewe sifa. Kuendelea kwako kuwe dhahiri mbele ya watu wako. Ionekane nini? Ya kwamba wewe ni mtu ambaye umedhibitika kiroho. Bwana asifiwe. Mtu wa kiroho ana nguvu. Mtu wa kiroho hutokewa na mambo mengi sana katika hali ya siri. Bwana asifiwe. Mtu wa kiroho hujua yote na kuelewa yote na kufahamu yote. Bwana asifiwe. Pasipokuwa na jambo lolote ama kuwa na mwanya mahala pale. Bwana asifiwe. Kumbuka, mtu yule huomba sana hupewa karama ama vipawa za Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Usikae tu ufikiri ati nitakaa hapa nitapewa ati vipawa vya roho au gifts za roho pasipo kuomba. Mtu yule huomba sana na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu sana, mtu huyo hupewa vipawa au karama za Mungu Baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu huyu wa roho huona katika hali ya roho, yeye haoni umwili, manake umwili umeshindwa na roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia neno hili vile inavyosema, uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Bwana asifiwe. Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Amen. Na ujue ya kwamba mtu yote wa roho ni wa roho wa kweli. Bwana asifiwe. Si wa roho wa umwili, ni wa yule roho yeye yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka pale kaburini. Roho wa kweli. Na huyo mtu ako na roho wa kweli, Mungu hata kabla kuja kutenda jambo lolote lile, lazima anakuja kumjuza yule nabii wake. Bwana asifiwe. Jambo hili naja kulitenda. Aidha uambie hawa watu wakae hivi, ndiposa nisije kuharibu dunia. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona watu wote wale tunasema ni manabii, Wa Mungu, manabii wa kweli, Mungu huwajuza mambo yale Mungu anataka wajue ili wanene. Manabii wa Mungu ni kifaa cha Mungu cha kunena na watu, ndio go between ya Mungu Baba na hawa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Manabii wa kweli utamjua kwa sababu ya yale mambo anayoyafanya, anaoendelea nayo na anaoambia watu. Bwana asifiwe. Kana kwamba ni ya kweli au sio ya kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo hili nawaambia kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikanganywa ama wakidanganywa na watu fulani katikati yetu na miongoni yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Manabii wa Mungu hana husuda mbaya na hana hasira na hadanganyi. Bwana asifiwe. Manabii akianza uongo, Mungu humuondokea. Haleluya. Kwa sababu Roho wa Mungu hachanganywi au hachangamani na uongo au mwili. Huyo Roho wa Mungu huondoka na kukaa kando. Bwana asifiwe. Na huyo huyo mtu wa Mungu au mtu yule anaenda kwa Roho, Mungu anamuonesha mafumbo. Kama Bwana asifiwe. Sisemi nimeonyeshwa ama nimeambiwa. Bwana asifiwe. Mambo kama hayo unaona ni yes, tunaweza ogopa wakati mwingine. Kama hivyo unaona tuna Bwana Roho juu ya mtu fulani, hata siku anajua hayuko hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo kama hilo, hebu nikuulize, tusipokaa rohoni na tusipopata mtu wa kutafsiri jambo kama lile, tutaishije? Ndiposa unaona hata kama jambo kama mambo mengine inatukumba. Bwana asifiwe. Mambo mengine inatukumba, ndio unaanza kusema kuna kitu imenipata ya mkosi na mikasa na visirani. Haleluya. Lakini ukiangalia unasikia mtu anasema kitu kama hiki kilikuwemo. Amen. Lakini Mungu akishaondoa, ameondoa kweli. Anatuondolea kilio. Bwana asifiwe. Na hivyo hizo karama ama vipawa tuvitumieni kwa njia ifaayo. Bwana asifiwe. Usije kudanganya, usije ukadanganye, sema yaliyo ya kweli. Bwana asifiwe. Usije ukafanya mtu huyu aende akakosee, na unajua nimemdanganya. Nimekuambia tena, ukidanganya mtu wamchukia, lakini ukimwambia ya kweli wampenda. Amen. Bwana asifiwe. Mambo hayo ni mema kwa sababu tukikaa katika hayo, tuyatafakari hayo na ukae katika hayo, ili kuendelea kwako, kukua kwako kiroho kuwe dhahiri kwa watu wote. Amen. Bwana asifiwe. Na tudumu ndani yake na tuishi ndani yake, kwa sababu Roho wa Mungu anatujuza mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza fungulia yote hapa mambo kuhusu mtu fulani au watu fulani, lakini anapokuja atuambie ati tuaibike, si kutuaibisha, ni kukutoa na kutoa mahala pale akusimamishe vyema. Haleluya. Hebu fungua Waebrania. Waebrania 5. Nataka tumegemege kwa haraka tu. Waebrania 5. Waebrania 5 soma 12 hadi 14.
Nĩ ũndũ-rĩ, ona mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte, nĩ mũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũmũrutaga morutani marĩa mahũthũ, marĩa mambagĩrĩria kũrutanwo na ma mohoro ma Ngai, mũgagĩkorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria, no ti irio nyũmũ. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu, amu no rũkenge. No irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, o arĩa mahũthĩire gũkũũrana wega na ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa monire ihinda rĩa kwĩmenyeria gwĩka ũguo.
Soma kwa Kiswahili, brother.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Bwana asifiwe. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Maana katika wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Inamaanisha nini? Inahitaji tuwe na walimu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa kile sisi wahitaji, ati kile mnahitaji ni maziwa. Bwana asifiwe. Meaning hatukui, hawakukua kiroho. Haleluya. Hawakui, sio maziwa ya kulea hii miili yetu. La, ni sisi watu wazima, ni sisi watu wakakamavu. Bwana asifiwe. Watu ambao tumepevuka, tumetoka kule utotoni, lakini tungali bado tuko pale, ni kama tuko titini la mama twakunywa maziwa. Bwana asifiwe. Ili hata tunatakiwa kula chakula kigumu. Bwana asifiwe. Mambo haya ni mema na ni mazuri kwa mwanadamu awaye yote ndani ya hili kanisa. Tujue ya kwamba ni chakula kigumu tunastahili kuwa tukila. Bwana asifiwe. Lakini sasa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu, kwa sababu hapa hatufunzwi lolote. Haleluya. Lakini tufunzwapo, imetupasa kila mmoja wetu atoke katika ile standard 1 au chekechea uingie standard 1, 2, 3, 4 hadi hapo umesimama. Sasa ungekuwa na mambo mengine mapya na mambo makubwa ya nguvu, kwa sababu wewe bado umeniginia pale standard 1. Sijui, sielewi na sipati. Bwana asifiwe. Kuna siku hapa nimesimama, I think ilikuwa ni last week, sio hili wiki ingine, na nikawaambia dada na ndugu, sisi huomba, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy will be done on earth as it is in heaven. Thy will, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama kule nini? Mbinguni. Lakini punde tu unasahau, unataka mapenzi yako ndio umetoka kuomba mapenzi yako itimie. Si ndio? Umejikuta katika hiyo situation. Umejipata katika tukio kama hilo. Na umeomba, Father which art in heaven, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day. Na ukitoka hapo hivi sasa ni aje? Na umesema Mungu hapa tena mapenzi. Na hayo maombi ni yale yale Kristo Yesu aliambia mitume. Badala kuomba maneno mengi, ombeni haya, ombeni hivi. Unaona hivyo? Kwa hivyo unaona aliwatoa katika klasi kuwa wafuasi, wakawa mitume, apostles. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio wakitoka mahala pale waende wakapande makanisa, waende wakawekelee watu mikono. Kwa hivyo hawa watu waliacha kunywa maziwa, akawapeleka vema kutoka kule kwa wavuvi wa samaki, kokote kule aliwachukua wakiwa 12 au thenashara, akawaleta vema, akawafundisha, akaenda nao hata kugawa mikate, akapatia 4,000, 5,000, wakaombea samaki, wakaenda wakijifunza. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali Yesu Kristo aliwakemea, akauliza, mpaka lini nitakaa na nyinyi na mambo haya msiyatende? Bwana asifiwe. Hebu angalia mwalimu mzuri ni yule anakemea, lakini hakuwafukuza. Mpaka lini? Hapa ni twafa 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 twafa, amka tunakufa. Mpaka lini nitakaa na nyinyi na mambo haya msijue? Haleluya. Na sio mambo, sio mafumbo, si kitu ambacho kimefichwa, ni kitu ambacho kiwazi, ni dhahiri ya kwamba nimekiona, nimekitazama. Amefufua mtu pale, ameponya kiwete. Hebu angalia mwishowe, hao watu hao mitume walianza kuponya. Bwana asifiwe. Walianza kuponya. Maanake sasa wameacha kula chakula chepesi au kile kioevu cha maziwa, sasa wanakula chakula kigumu. Bwana Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hapo ndipo sasa wanaendelea na kukua, wanaendelea kuwa kula chakula kigumu. Haleluya. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, lakini huwezi kuwa mwalimu. Haleluya. Maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Bado ungali mtu mzima. Hatujui kila kitu, hatuelewi kila kitu, lakini Mungu Baba hutufungulia. Bwana asifiwe. Na ni hatari mno kwa mtu wa kiroho kukaa siku 2, 3, 4, 5, mwezi hana maono. Jihoji. Bwana asifiwe. Jihoji, jiulize swali. Mtu wa roho uletewa maono mfululizo, hakuna wakati inakoma. Na yale maono unaletewa ukiwa mtu wa roho, unafahamu yote, unaelewa yote. Bwana asifiwe. Ni nini? Dakika chache pale dada akaniambia, wakati Brother Kelvin alikuwa hapa mbele, na akanikumbusha jambo. Tumenong'onezana tu pale, akaniambia kumbuka hii. Wewe Gitia, toka pande hiyo, toka pande hiyo, kuja pande hii, uone kama vile ninavyoona. Bwana asifiwe. Haleluya. Toka huko kuja hapa uone vile ninavyoona. Wakati wa kale ka shetani tuambiwa kana kimbia kimbia hivyo. Bwana asifiwe. Na unapotazama jambo hilo, inafanya mtu au mimi niliyoitwa nikue. Bwana asifiwe. Si kukaa mwilini. Haleluya. Si kukaa, hiyo neno inaashiria nini? Toka mwilini, tetea. Bwana asifiwe. Kuja pande hii uone vile ninavyoona ukiwa rohoni. Bwana asifiwe. Si mwili. Na jambo lile lafanya nini? Nianze sasa kukua kutoka pale, nimeanza kupevuka sasa. Kutoka pale uchangani wangu nimeanza kukua. Bwana anataka nini? Nione kama vile anavyoona. Bwana asifiwe. Ndiposa anapokutuma, anapokuambia nenda mahala fulani, wacha kwenda kuangalia mambo kwa mwili, tazama kwa roho. Bwana asifiwe. Na akaniambia ndio haka. Ya mwiti shetani. Ndio haka ka shetani. Kwake hakana mbio. Sisi ndio anafyatuka kama mtego. Kwake hakana ndio haka. Kwa sababu anaona vile, kemea. Bwana asifiwe. Kemea. Si kumpa muda, kemea kwa jina langu. Naye anatenda pale pale hivi kana explode, kana pasuka. Bwana asifiwe. Haleluya wana Victory. Haleluya. Wacheni tukue kiroho. Muone Mwenyezi Mungu akitenda mambo ya ajabu ndani yetu. Haleluya. Neno hilo ni la maana kwa sababu ukuaji wetu sio mwili au kimo. Amen. Hata watoto wetu hao wachanga waweza kuwa naona mambo mangumu sana, na anaweza kuambia mwenyewe ukatae, lakini hakuna ufafanuzi, hakuna hali ya kupambanua. Yasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Meaning umekuwa kiroho, unaweza pambanua mema na mabaya. Bwana apewe sifa. Tumezoezwa chakula kigumu, so I know, I understand. Bwana asifiwe. Ninapotazama jambo hili naweza jua jambo hili si nzuri. Bwana asifiwe. Na sitaki kutumia watu fulani ama jambo fulani. Ni wengi nikisema siwezi taja majina. Unaambia mtu hebu nani, tumekaa tu, ananipa maneno, ananipa maneno, namwambia wacha hiyo story. Bwana asifiwe. Wachana na hiyo story. Ondokea kabisa. Hapo unadanganywa. Lakini yule mtu kwa sababu maybe amedharau ama maybe ameona staki akapate, mtu anaenda. Akienda kule kuna gonga mwamba, anarudi hivi. Ni nini mbaya? Si kitu. Nini mbaya? Si kitu. Na mtu ameenda. Na manake dakika ile ile anapoenda kukupatia yale maneno, Roho anakuambia hii ni bure kabisa hapa, hii maneno. Hapa hakuna kitu, hautaenda kubuni chochote. Lakini ninapokuambia wewe unafikiri ati nini? Sitaki upate, anaenda, anagonga mwamba. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitaki ugonge mwamba, nataka uende ukapate. Bwana asifiwe. Manake kazi ni kufungua. Na ukiwa, kwa sababu unaweza ambia mtu fulani jambo hili na nini, ukipata hapo utaenda hasara. Na si mmoja, mtu anaenda hasara, lakini ukimwambia asema pesa si zangu, wacha niende hasara. Lakini sio hivyo. Lazima tufundishane dada na ndugu. Haleluya. Kama vile Kristo alifunza wale wanafunzi wake, akawafunza akawafunza, wakaitwa mitume. Amen. Na akawatuma, nendeni ulimwengu. Mbeleni hangewatuma. Kuna umwili na kuna roho. Dada, ndugu zangu, Mungu hawezi kukutuma uende ukapigwe. Hawezi kukuambia uende uaibishwe. Bwana asifiwe. Na hautachunguzika. Bwana asifiwe. Hautachunguzika. Na nawaambia leo na niwarudie leo, hautachunguzika. Haleluya. Mtu akupeleke. I'm telling you, nakwambia wewe dada na ndugu leo hii, ukiwa rohoni, nitakwambia na nikugarantii. Mwambie aombe. Hata kama ni mtu anachinja, mwambie achinje. Hakuna kitu cha kukuta. Mwambie aende kwa wale waganga wakubwa, wachawi wakubwa, nothing. Bwana asifiwe. Haleluya. Haitakuguza. Hata kufuli ya nyumba yako hivi haitakuguza. Bwana asifiwe. Umewekewa kinga. Lakini sisi ndio tunatepetea. Sisi ndio tunatepetea. Msikubali mambo haya yafanyike. Kuleni chakula kigumu cha watu wazima ambacho akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Na huko ndio kukua kiroho. Haleluya. Waibrania 6:1 inasema nini? Hapo tu 6:1 yasemaje?
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩtũtige gũtindĩrĩra morutani macio ma ũhoro wa Kristo mambagĩrĩria kũrutanwo, na twĩrutanĩrie tũkinyĩre maũndũ marĩa makinyanĩru kũna, na tũtigacoke kũhanda gĩtina o rĩngĩ tũkĩrutanaga ũhoro wa kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko iria irehage gĩkuũ na wa gwĩtĩkia Ngai. Endelee.
Okay, ni hapo tu.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu. Tusiweke misingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo, dada na ndugu, katika kukua kiroho, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilivu. Utimilivu ni kutimia. Bwana apewe sifa. Uwe mtu mtimilivu kiroho, uwe mtu mkakamavu kiroho, usimame kidete kiroho. Bwana asifiwe. Eti hautingisiki. Si ati I don't care, you care. Bwana asifiwe. Si ati sijali, unajali. Haleluya. Lakini tusimame wima. Bwana asifiwe. Tukaze mwendo ili tufikirie utimilivu. Tusiweke misingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai kila saa, ati kabla jambo fulani, oi, msamaha, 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 oh, sijui na Bwana asifiwe. Saa hizi dada akiingia ndani ya nyumba au ndugu aingie ndani ya nyumba, ni kwanza kutubu. Nikuulize, dada ako ndani ya shida fulani na ameona wewe ndio umefaa leo hii, akukimbilie dada kwamba acha tuombe. Na huyu dada amefuata na mapepo, mtaanza kusema Mungu Baba, sasa nianze kuondolea madhambi na makosa na maovu, na huyu hapa ni kufa na kufa. Si ni kwanza utaingilia ile jambo, sivyo? Mara moja. Na hizo ndio kutubia mambo hata hana uhai. Haleluya. Kwa sababu hauko umekaa rohoni. Bwana asifiwe. Anatuondolea hii jambo kusema wewe tu ni mwanadamu. Unajua sisi baba tu ni wanadamu hapa chini ya jua. Nani amekupatia hiyo wanadamu? Kaa rohoni, hautasema sisi ni wanadamu.
Amen. Kwa sababu wakati mwingine shida yaja, lazima ukutane nayo head on collision, na hautaogopa. Na hautaogopa dada na ndugu. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke misingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Tukijua yote yawezekana kwa Mungu, yeye yule atupae Roho Mtakatifu kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na ni jambo la maana zaidi, kwa sababu wakati tuliambiwa Roho atakuonyesha yote, Roho atakufundisha yote, Roho atakwambia yote. Bwana apewe sifa. Roho hatafanya ukakosee. Mchawi anatumia nini? Mchawi anatumia maroho ya watu wamekufa, si ni kweli? Yanakuja kwako, yanakugonga, yanakumaliza. Ulikuwa na mali, unakuta mali yako hakuna, kwa sababu maroho ya giza yashaingia huko. Wanatuma mapaka kwako kila usiku, ni hapo ni dansi za mapaka. Nyumba yako imekuwa kama kiwanja cha mapepo. Nani amefungua mlango kama sio wewe? Wewe ndio umefungua milango. Bwana asifiwe. Lakini usimamapo, hata itakuja tu hapo paka ijue kwamba hii si nyumba inaweza kuingiliwa. Bwana asifiwe. Haiwezi ingiliwa. Hakutakuwa na dhihaka. Bwana asifiwe kanisa. Kwa sababu roho yule, ule utisho ako nao kwa yale mapepo yanakuja pale, si ati hayatajaribu, lakini hayatatenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumesimama vema. Na kanisa la Victory, wacha niwaambie, kushukuru Mungu zaidi, kushukuru Mungu zaidi. Usiache roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiache roho. Hata uendapo kazini kwako, hata unapofanya biashara, wacha roho. Usiache atuseme sasa hii ni biashara, lazima nitafanya kazi biashara vile ilivyo na kiholela tu. Ati biashara no. Enda biasharani yako na roho wa Mungu. Nimeingia katika biashara yangu. This is my business. Bwana apewe sifa. Na hakutakuwa na uchafu hapa. Hakutakuwa na mikosi na mikasa na visirani hapa. Bwana apewe sifa. Na wateja na waje. Aya. Uone that day vile itakuwa. Na unamaanisha not in my presence, not in my sheep, not where I am. Eti mapepo zitakuja hapa. Hallelujah. Naenda na katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Uone vile kutakavyokuwa. Lakini enda na umwili useme hey. Ikiwa hebu niwaambie kitu kidogo. Ikiwa yule mtu anauza sanduku za maiti anasema kazi imekosekana, anataka kumaanisha nini? Watu wakufi, si ndio? Hebu imagine mtu anauza sanduku za maiti. Ai, gudokete, kumeharibika, kazi imekosekana sana. Si unaona stock? Hebu imagine akwambia si stock ya iko. Sasa hizi nilikuwa nimeleta hizi zilikuwa za Januari hazijaenda. Isipokuwa kidogo tu. Hallelujah. Ishindwe in the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Yes. Bwana asifiwe. Sanduku imefunguliwa ndio ivutie watu wao wakiingia hapo ndani. Bwana asifiwe. Na wanafanya madua. Hallelujah. Tunapiga kelele ati wagonjwa wagonjwa, madaktari hawako. Tumepewa majukumu na Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Wokovu tumepewa majukumu na Mwenyezi Mungu. Kuwe na exodus. Kutoka kama hii tunasoma leo hii. Unajua kutoka ni kutoka. Kutoka ni kutoka. Exodus ni mwendo. Amen. Inaitwaje na Kikuyu? Eh? Wadhame sasa wale hospitalini wamebaki. In the name of the Lord. Kudhama. Bwana apewe sifa. Kuwe na exodus. Ni nini? Nimepona. Wale wamegoma wabaki huko peke yao wajitibu wenyewe. Amen. Dr. nani? We mgonjwa? Ndakudunga bure. Wenzako wanaanza kudungana huko. Malaria huko. Sisi hatutadungwa. Na hatutakuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. There is a time comes. Wakati unasimama na miguu yako miwili. Si kusema sasa ati unaona makanisa mtu anaenda kwanza kutoa statement. Sasa madaktari watu wanafanya watu wakuu. Nani ameweka mtu hai? Si ni Mungu. Na mimi niende sasa tuka make statement pale. Ati tuite media. Madaktari. Eh?
Kujitoelewa.
Alafu Bwana asifiwe. Kuna wakati na nyakati zinapowadia tunasimama.
Wagonjwa hawatatoka hospitali, watazama, watatoka, itakuwa ni exodus. Mpaka manyumbani. Bwana asifiwe. Yes. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya, na Bwana asikie hiyo kilio. Bwana asifiwe. Na asikie hiyo kilio. In his name Jesus Christ. Hatutalia, hatutaguna. Haleluya. Lakini twamuomba yeye yule aliyeumba, yeye huyo anaitwa Jehova Rafa, yeye yule atuponyaye. Leo hii kuwe na exodus. Waulize kule wameenda. Wakienda mochari wanakosa. Amen. Hakuna kitu mochari. Haleluya. La. Sio vile watu walilia wakati wa corona. Bwana anasema angalia kule. Kelele kelele, mapastors wanapiga kelele. Badala wapige magoti. Aliniuliza, je, hawa kama ni wakati wa Musa wangelitengeza njia kule ambako hakuna njia? Na ni pesa pesa. Sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Mwingine alinikuta hapa wakati wa corona. Tumebomoa huku ili kujenga, tunaweka hizi vioo. Eh? Ninyi mnajenga na sasa kuna kumeharibika hivyo. Kaambia ni Mungu. Alafu Bwana asifiwe. Tumeradhimu tuseme tujaradhimu. Labda hiyo ndio wakati ile Mungu alikuwa anasema ongeza mavio. Haleluya. Walikuja hapa kaniambia, sisi tuwafikiri mnabomoa kanisa maana yake hakuna nini? Hivyo ndio walisema mapasta hapa nje. Tuwafikiri mnabomoa kwa sababu sasa hakuna watu watarudi. Nikacheka tu kidogo. Haleluya. Wakaenda. Wakirudi. Mchungaji, kunaenda aje? Mnajenga wakati ule tunalia. Kaambia ni Mungu. Tumebarikiwa sisi. Kaambia hivyo tumebarikiwa. Ndio tunajenga, si kubomoa. Amen. Kwa sababu Mungu amebariki. Na akibariki ni dhahiri. Waone hivyo. Haleluya. Naye Bwana akaja akaniambia, angalia, simuliona kwa television. Tutakula nini? Oh, serikali isaidie mapato nini? Msaada wako itoki kwa serikali. Kwa yeye yule aishie. Bwana asifiwe. Na sio maringo dada na ndugu. Hivyo ndivyo kulivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. I love you all. Nawapenda wote. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeye yule aishie milele na milele. Na ndiposa unaona hata vita zikichacha. Zichache namna gani? Victory will always prevail. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Itasimama. Bwana asifiwe. Niko na dakika kama. Okay, wacha nimalizie. Warumi 5. Romans 5. Nasema hiyo ni katika hali ya kukua kiroho. Warumi 5. Tutamalizia hapo. Soma kutoka 1 hadi 6 tunafunga.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩtũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio.
Amen. Amen.
Na nĩtũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩ naguo wa gũgakinyĩrĩra riri wa Ngai. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩtwĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga na thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akĩhokokwo, nĩgũkorwo wendani wa Ngai nĩũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo. Amu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twatũire twagĩte hinya-rĩ, o ihinda rĩrĩa rĩakinya, Kristo nĩakuire ithenya rĩa andũ othe matatĩaga Ngai.
Iko huo. Amina. Soma, soma.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani Kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiisha kuhesabiwa haki tokao kwa imani na mwe na amani kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Tukiisha kuhesabiwa haki tokao katika imani, yaani haki ipatikanao kwa imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni ombi. Bwana apewe sifa. Basi tukiisha kuhesabiwa haki tokao katika imani na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Dada, hiyo ni na ndugu, hiyo ni ukuaji mkubwa zaidi vile tunavyoendelea. Bwana apewe sifa, kwa sababu hii imani na amani ambayo tuko nayo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema. Bwana asifiwe. Tumeifikia, yani kwa njia ya imani tumeifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Kwa hivyo tumesimama ndani ya neema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni neema yake kwa kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu, kwa kusimama ama kwa kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaposimama katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, pale ndani mna imani, mna amani. Bwana apewe sifa. Hatuko nje ya ile body ya Christ. Bwana asifiwe. Tuko ndani ya body ya Christ Jesus kama viungo. Amen. Kama viungo vyake ambavyo haviko nje. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi sote ni wengi na tu viungo vingi. Bwana apewe sifa. Tumesimama katika hiyo amani. Haleluya. Katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala sivyo tu. Kuna jambo, wala sivyo tu, ila mnafurahi katika dhiki pia. Bwana asifiwe. Hata ukiona kitu wewe furahi. Haleluya. Mnafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki, sorry, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Bwana apewe sifa. Dhina si ugonjwa, huisha na ina mwisho. Bwana apewe sifa. Kama nikwambie leo hii, dada na ndugu, usiniambie ati utazaliwa leo hii, kesho wewe uko, kesho uko na hii. Wacha zile nyumba tunaambiwa ati ni matajiri, ati watu matajiri matajiri watu wamekuta hivi na hivi. Hata huyo tajiri ako na shida yake, ako na dhiki zake. Bwana asifiwe. Lakini ukitaka kujua unaendelea na kukua, unaweza kukutana na shida. Bwana asifiwe. Na hiyo shida unaiovercome. Bwana asifiwe. Hapo ndio unajua kweli nilikuwa na shida na hiyo shida nikaitatua, au Mungu akaniondolea. Kama hakuna vita, Mungu atakupigania nini? Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona dhiki inaleta saburi. Bwana asifiwe. Dhiki inakuletea saburi. Bwana asifiwe. Nayo saburi inaambiwa inafanya nini? Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo. Udhabiti wa moyo. Kwa hivyo inadhabiti nini? Moyo wako. Na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
Ukidhibitiwa moyo wako unakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Wala pasipo tumaini basi hatuna lolote. Bwana asifiwe. Kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa mtu ako na udhabiti, Bwana asifiwe, wa moyo. Kwa sababu hiyo udhabiti wako wa moyo wako utakuwa na tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana asifiwe. Hebu angalia vile umekuwa na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu, wala sivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia. Si wakati tu wa furaha kwa sababu uko nayo. Kore thina kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgo. No thĩna woka ũkaũra we, sivyo? Lakini thĩna ina Na nyinyi hufurahia sana sasa hivi mnaimba hapa hivi. Na vile ujua mnaruka ruka hivi. Ngoja kidogo hata sijakaa nyumbani. Unajua? Na hapa tumesemaje? Kore thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgoocagwo. Goshai, goshai, Ngai, goshai, hallelujah, goshai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, atheru twambate mwĩrĩ wa Roho. Bwana apewe sifa. Goshai. Bwana apewe sifa. Tukuzeni Mungu hata wakati wa furaha na wakati wa shida. Mungu anajua kile unapitia, anajua kile napitia. Bwana asifiwe. Hata hayo yote yamenikumba, anajua tu. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo tunapomwangalia Mwenyezi Mungu, tusimwangalie kama ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Kukiwa na shida, yeye anakuja ananipatia udhibiti. Bwana asifiwe. Ananidhibiti vema, ananituliza vema, usiwe na hii, usiwe na lile, wala kile ananiambia nisipoteze tumaini. Bwana apewe sifa. Na amani ndani yangu, kisha niwe na imani ndani yake yeye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuwa ni kiungo. Amen. Wakati Yesu anasema sisi ni viungo, unataka kuniambia leo hii hajui moyo wangu vile anavyosikia saa zingine nikifika hapo kwa nyumba? Bwana asifiwe. Unataka kuniambia hajui? Si mimi ni kiungo. Mimi ni kiungo. Hata kwako mambo ikienda kombo, wewe ni kiungo. Haleluya, anajua. Kama sisi sio viungo, angeshatuambia nyinyi sio viungo. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona anakuja kushughulikia kiungo. Haleluya. Kwa hivyo tuwe na matumaini, dada na ndugu, katika Kristo Yesu, na kutazamia yote Mungu wetu ambaye ametuambia, na tukue kiroho tukijua kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu wote. Bwana apewe sifa. Eti kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba tulipokuwa tuna matumaini, Kristo akafa. Tungelikosa matumaini ya vile alivyosema ya kwamba siku ya tatu atafufuka, kwa sababu maandiko yalisema hii hekalu nitaivunja kwa siku moja na nitajenga kwa siku tatu. Hawakujua it was a spiritual temple. Ni temple yake ya kiroho, mwili wake alisema hii hekalu, sasa ametuita hekalu. Haleluya, Bwana asifiwe. Na hii hekalu akishaivunja, wakati mwingine Mungu anatudhiri, anatushusha tukose kujipiga vifua. Wakati mwingine Mungu hutushusha hadhi, ukaonekane mpaka vile ulivyo. Usitoroke, usijifiche, kaa waziwazi mahala pale wewe ulipo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu haya yote anajua, kwa sababu wewe ni kiungo chake. Hakuna inafanyika kwako asiyoifahamu, asiyoielewa, asiyoijua, aseme I did not know. Ati Mungu alikuwa wapi hii yote ikifanyika? Bwana asifiwe. Usiwe na jambo kama hilo, wala hata dot ya hiyo jambo ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, na tulikuwa waovu. Bwana asifiwe.
Na huko ndio kukua kiroho. Haleluya. Ya kujua jambo hili huleta hii. Nikipata shida kuna wakati italeta faraja. Amen. Nikiwa na machozi, machozi yangu itafutwa na nitaona mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu wanadamu tunaambiwa kuna vitu ambavyo ati havisemi vimeshiba: kaburi, dunia, moto, hata tumbo. Unakula tu dakika hii na dakika ingine utakula. Vitu hivi vyote Mungu anajua, kwa maana amesema tumbo ni ya chakula na chakula ni cha tumbo. Bwana apewe sifa. Moto, kaburi, tumbo, haya yote anayafahamu. Eti hizo vitu havisemi vimeshiba. Bwana asifiwe. Kila siku umeakisha moto eneo hii. Kama umeota na gazi, ni moto umeweka gazi. Bwana asifiwe. Kama umeweka makaa, kama ni kuni, ni kuni. Na moto husemi umeshiba, kwa sababu twauhitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina la Bwana wetu Yesu Kristo liwe la kuinuliwa leo hii na hata milele. Tunapojitayarisha kusimama, Bwana asifiwe. Kuna mtu wa kuokoka? Ulize tu.